Jambo mtazamaji wa Simulizi Media. Matatizo yanayokumba serikali ya Kenya Kwanza yameweza kubainika huku mabishano kati ya Musalia Mudavadi na MosesWetangula yakiibuka. Wiki moja tu baada ya utawala mpya wa Rais William Ruto, The Nation linadai kuwa makabiliano kati ya kiongozi wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi na spika wa bunge la kitaifa Mheshimiwa MosesWetangula yameweza kuibuka. Kulingana na vyanzo vya habari vya kuaminika, kiongozi wa chama cha Ford Kenya na katibu mkuu wa baraza la mawaziri mteule katika utawala wa Ruto, kila mmoja anaamini kuwa yeye ndo mwafaka zaidi kuchukua uongozi. Katika makubaliano ya kabla ya uchaguzi na muungano wa Ruto wa United Democratic Alliance UDA, viongozi hao wawili walimteua Mudavadi kuwa katibu mkuu wa baraza la mawaziri. Katika wadhifa huu angetimiza wajibu wake sawa na Dr. Fred Matiang'i ambaye alihudumu kama katibu wa baraza la mawaziri katika Wizara ya Mambo ya Ndani na Uratibu wa Serikali ya Kitaifa wakati wa urais wake Uhuru Kenyatta.
Nikita.
Kirejelea taarifa zilizopakiwa mtandaoni na Nation, headline zake zilisema hivi: Mudavadi Wetangula fight for third in command. Ingawa viongozi hao wawili hawakuwasilisha 70% ya kura katika kambi yake Ruto katika uchaguzi mkuu uliokamilika kama walivyokubaliana, makubaliano hayo yanaonekana kukamilika. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu ugomvi huu kati ya Mudavadi na Wetangula kuhusu uongozi? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.